Mtoto wa mwalimu, retired primary school teacher. Na sisi hapa Nairobi, jamii yetu ya Mulembe tumenyanyaswa. Kwa hivyo narudishia Dr. Khalwale shukurani. Ulikuja UDA, umetusimamia, umetuongoza na tungali tuko na wewe. Tunakushukuru na uendelee hivyo. Mimi katika ile chama ingine nilinyang'anywa certificate kama nimeanza kufanya kazi. Nilipewa certificate ya Senate na wakaninyang'anya, wakasema ati mtoto wa mwalimu ni maskini. Kama mtoto wa mwalimu ni maskini, mtoto wa mama mboga ni nani? Mtoto wa bodaboda ni nani? Na mimi kwetu primary, mimi ndio nilikuwa navaa sandak peke yangu, na wanasema ati mimi ni maskini. Huyo mtu ambaye aliniambia mimi ni maskini ashindwe. Na kuna mtu mwingine hapa hana adabu, mzee mkubwa. Juzi huyu mzee hata hajui, haelewi chochote. Huyu mzee haelewi bottom up economy inamaanisha nini. Huyu mzee anaenda kuongea tabia mbaya ati bottom up economy ni matako juu. Wewe mzee ambaye ulisema bottom up economy ni matako juu, wewe ndio matako. Bottom up economy ni kuinua uchumi kutoka chini tukienda wapi? Juu. Kwa hivyo wewe mzee, sisi kama wazee wa Kenya, sisi kama main conference wa Kenya, you must apologize. You must apologize. Bottom up economy sio matako juu, wewe ndio matako juu. Na huyo mzee alipigwa na bibi yake. Sasa kama bibi anakupiga na unaenda tena kutukana watu matako juu because you are illiterate. Wewe mzee una tabia mbaya, wewe mzee unanuka, wewe mzee tukutaki, wewe mzee ushindwe, wewe mzee kwenda, wewe mzee tutakufinya. Huyo mzee anasema ati bottom up economy ni matako juu, tutakufinya. Huyo mzee alifinywa na bibi yake, bibi akamfinya na mzee akashindwa kufinya bibi yake. Bibi ya huyo mzee akachukua.